إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema alamatul ghafla, alama za kughafilika. Hutuba hii niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, tukaweza kuchukua mambo mawili ambayo ni miongoni mwa alama za wale ambao kwamba walioghafilika katika ulimwengu huu, katika dunia hii. Kwa kuangalia kwa haraka haraka, jambo la kwanza ambalo niliweza kuliangalia katika hutuba hiyo linasema atakasulu ani taati wa qillatu dhikrillah, ni pale mwanadamu anapokuwa ni mvivu katika mambo ya ibada na akawa anamtaja kwa uchache Allah jalla fi'ula. Hili ni jambo la kwanza ambalo lau utakuwa nalo wewe au mimi mzungumzaji, tunatakiwa tufahamu ya kwamba ni miongoni mwa alama na ni miongoni mwa vipimo ambavyo vinaonyesha ya kwamba sisi tumeghafilika, sisi tumemsahau Allah jalla fi'ula. Ama jambo la pili nikaweza kuliangalia nikasema, alghaflatu an ilmi shar'i, ni pale wanadamu, ni pale Waislamu wanapokwenda kughafilika na elimu hii ya kisheria, ikawa mtu ameipa kipaumbele elimu ya dunia, ikawa mtu ameamua kuipa mgongo elimu yake ya kisheria, mtu huyu moja kwa moja afahamu ya kwamba yupo na miongoni mwa alama ambazo za kuonyesha yeye ameghafilika na Allah jalla fi'ula katika huu ulimwengu. Leo insha Allahu taala ningependa tuendelee na alama nambari 3. Wa min alamati alghaflati, na miongoni mwa alama za kughafilika, ihtiqaru almuharramati, Ni pale mwanadamu, ni pale Muislamu anapokwenda kuyadharau yale mambo ambayo kwamba ni ya haramu, wastisgharu biha, na kuyafanya yale mambo ya haramu ni vitu vidogo, havina uzito mbele yake na mbele ya Allah jalla fi'ula. Wa ilfu lmasiyati, na kuamua kuyazoea yale maasi, yani kwamba ni hali yake ya kawaida, hana hofu katika hilo wala hana uoga, ni kitu ambacho amekizoea kumuasi Allah jalla fi'ula. Watafakhuru biha, na baada ya kuwa ameyafanya madhambi yale, baada ya hapo anajifakhiri, baada ya hapo anajinaki, baada ya hapo anajitutumua mbele za watu kuonyesha ya kwamba yeye ni mfanya dhambi fulani na dhambi fulani. Yoyote ambaye atakuwa na hali hii ya kwenda kuyadharau yale mambo ya haramu na kuyafanya kwamba ni vitu vidogo mbele yake na kuyazoea yale maasi na kujifakhiri mbele za watu baada ya kuyafanya yale maasi, atambue ya kwamba yupo na alama ya kughafilika mbele ya Allah jalla fi'ala. Leo nitatoa mfano mdogo huu kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametutahadharisha nayo na kusema haya mambo ni miongoni mwa madhambi ambayo yanayomuangamiza mtu katika huu ulimwengu na kesho akhera. Lakini leo imekuwa ni mambo ya kawaida, watu wanayafanya na kuyachukulia ni mambo madogo mbele yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba ambayo yanaangamiza. Hili ni onyo na hii ni tahadhari. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatupa sisi umma wake akituambia tujiepushe na mambo saba, mambo ambayo mimi na wewe tukienda kuyafanya ni chanzo na ni sababu ya kupata maangamivu hapa duniani na kesho akhera. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe Mtume wa Allah, wama hunna, na ni yapi hayo mambo saba ambayo kwamba yanayoangamiza Muislamu anapokwenda kuyafanya? Mimi nitayataja mambo manne peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, jambo la kwanza kabisa, ashirku billah, ni kwenda kumshirikisha Allah jalla fi'ula. Na hili ndiyo dhambi mama katika yale madhambi yote ambayo kwamba yanayoangamiza, na katika yale madhambi yote ambayo ni makubwa. Ashirku billah ni kumshirikisha Allah jalla fi'ula. Nini maana ya shirk? Huwa an taj'ala lillahi nidda, ni pale mwanadamu anapoamua kwenda kuweka Mungu mwingine badala ya Mungu aliyemuumba, ambaye aliyemleta hapa duniani liajli libada, kwa ajili ya amfanyie ibada. Unaweza kusema ya kwamba hii inawahusu wale ambao wenye kuabudu masanamu. Hii inawahusu wale ambao walikuwa wakiyachonga mawe na kuyaweka mbele, wakiyafanya ndiyo miungu yao, wakiabudu miungu kama ile. Lakini ndugu yangu katika imani, hili jambo lipo, huenda ikawa unalijua na huenda ikawa hulijui, ya kwamba wewe una Mungu mwingine unayemwabudu kinyume na Mungu aliyekuumba kwa ajili ya ibada. Leo mwanadamu anapopatwa na matatizo ama shida, huwa anakwenda kwa mganga. Akifika kwa yule mganga, analia shida zake zote. Baada ya kulia yale matatizo yake na shida zake, yule mganga anaamua Tengenezea hirizi. Hirizi ile mwanadamu anaambiwa ya kwamba utakapoivaa hirizi hii basi itakukinga, itakulinda, itakuhifadhi kutokamana na kila mambo mabaya ambayo utakusudiwa na majini au wanadamu wenzako. Kisha anaichukua hirizi ile, anaivaa ima katika shingo yake au katika mkono wake au katika kiuno chake, akiwa na imani ya kwamba hii hirizi inaweza kumlinda na kumhifadhi na kila kitu katika maisha yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Man allaqa tamimatan faqad ashraka, yoyote ambaye ataamua kwenda kuivaa hirizi basi ajue amemshirikisha Allah jalla fi'ula. Na haya tunayafanya kwa wingi leo ndani ya jamii yetu hii ambayo tupo ndani yake, ambao ni Wagare na Waborana. Huenda ikawa hawavai hirizi, lakini watoto wao kuna vitu vyeusi wanavishwa katika mikono yao, na unapouliza kile kitu unaambiwa ya kwamba hiki kitu kinamlinda, kinamhifadhi na kila jicho baya la mwanadamu. Hii siyo hirizi. Lakini ukienda kule pwani pia kuna kitu kinavaliwa kwenye mkono. Watoto wale wadogo wakizaliwa tu wanavishwa, wenyewe wanaita mvuje. Ni kamba nyeusi, kisha hapa kuna kama kijiburungutu fulani, yule mtoto anavishwa. Ukiuliza lengo lake ni nini, unaambiwa ya kwamba hii inamlinda na kumhifadhi na macho ya watu. Allah jalla fi ula ambaye amemhifadhi huyu mtoto kwenye tumbo la mama yake ndani ya miezi 9, hakudhurika, wala watu hawajui anakula vipi, anakunywa vipi, anaenda haja vipi. Allah akamfanyia wepesi mama yake na kumzaa akiwa mtoto salama. Leo Allah ameshindwa kumhifadhi yule mtoto, watu wanakwenda kutafuta waganga wa kuwahifadhi na kuwalinda wale watoto kwenye maisha yao. Kisha leo unakuja hapa msikitini, Allahu akbar, katika surati al-Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unamwambia Allah, hakika yako wewe Allah peke yake tunakuabudu na hakika yake wewe peke yake tunakuhitajia msaada. Sasa na hii hirizi ambayo ulioivaa katika mwili wako ama uliomvisha mwanao, ni msaada gani ambao unautafuta pale ambao umeukosa kwa Allah jalla fi ula? Unaidanganya nafsi yako. Wewe unamwambia yeye peke yake unamwabudu na yeye peke yake unamhitajia msaada, wakati kuna msaada wa hirizi katika mwili wako. Huyu ni Mungu mwingine pembeni, watu wanamwabudu lakini hawafahamu ya kwamba huyu ni Mungu wanamwabudu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la kwanza ambalo linaloangamiza watu katika ulimwengu na kesho akhira, ashirku billah, ni pale watu wanapomshirikisha Allah jalla fi'ala. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wasihiru, na uchawi. Leo uchawi umejaa kwenye majumba yetu, leo uchawi umejaa katika mitaa yetu, leo uchawi umejaa katika makampuni. Nakupa mifano michache ambayo ni hai kuhusiana na jambo kama hili. Ndani ya majumba leo, uchawi ambao unaotawala kwa wake zetu unaitwa sihiru tiwalati, uchawi wa mapenzi. Mwanamume anapoonekana ni mkali kwa mke wake, mwanamume ikiwa mshahara wake haujulikani na mke wake, basi yule mwanamke anapelekwa kwa babu, anapelekwa kwa mzee, twende tukamkaange mume wako awe kama zezeta, awe kama zuzu vile, utakalomwambia Nimesikia mke wangu. Mzee wa watu anakwenda pale anafanyiwa mazingaombwe na mauzauza, maskini ya Mungu. Baada ya siku mbili tatu, mwanamume ukali wote unageuka unakuwa ni upole, mpaka ndani ya nyumba watoto wanashangaa, huyu ndio yule mzee ambaye tunayemjua akikohoa nyumbani hakukaliki. Leo mwanamke kamfanya kawa bardan, baridi ndani ya nyumba. Kumbe ashafanyiwa mambo, maskini ya Mungu. Watu wanaona ni mapenzi, kumbe si mapenzi, ni uchawi umefanywa ndani ya nyumba. Lakini uchawi wa pili ndani ya majumba yetu unaotawala ni sihru tafriqi zawaj, ni uchawi wa kutenganishwa wanandoa. Leo mtu anaweza kumuona mtu fulani na mkeo wamependana, wako na amani ndani ya majumba, kumbe lile jambo linafanya nini? Linamkera, haoni raha katika moyo wake. Kila akiwaona watembea pamoja, wacheka, watabasamu, wana maendeleo yao, yeye anaumia, anaamua kwenda kwa mganga, lengo ni kuwatenganisha. Inafanywa sihru tafriki zawaj, watu wale ndani ya nyumba wanakosana, ni ngumi, hakuna maelewano. Baada ya siku mbili tatu, watu wamepeana talaka. Hiyo ni sihru tafriki zawaj. Lakini ndani ya nyumba vile vile wakati mwingine kunatengenezwa sihru nazifi, uchawi kwa mwanamke yule, huwa anamwaga damu, damu yake haikati, damu ile huwa haikati, haistop, haisimami, inakuwa mfano wake kama damu istihadha, damu ambayo kwamba ni ya ugonjwa. Mume kila anapomhitaji mke wake, mke anamwambia mume wangu, mvua yanyesha, siko salama, siku 7 zimepita. Kwa sababu mume anajua after 7 days watu wanarudi kiwanjani kama kawaida. Akiuliza after 7 days vipi, anamwambia bado mvua haijakata. Sasa inakwenda hali hii inakuwa ni ya kawaida. Akienda hospitali maradhi hayaonekani. Vipi huyu mke wako ni mzima, hatujui tatizo hili limetokea wapi. Kumbe ni jirani, kumbe ni rafiki, kumbe ni mtu wa familia. Ameona gere juu ya ndoa yao na mapenzi yao, anaamua kumtengenezea sihru nazifi, uchawi wa kumwaga damu. Huu ni mfano tu nimetoa, lakini ndani ya makampuni pia kuna uchawi unatendeka. Kuna sihirul junun, uchawi wa wenda wazimu. Mtu anaweza kuwa ni mfanyakazi bora akatokea kupendwa na bosi, kumbe ikawa kuna jamaa linawauma lile jambo, hawafurahi, hawaoni raha, wanaamua kumwendea mbio, anatengenezewa sihirul junun. Siku mbili na kipande akiwa kazini ofisini, achekacheka peke yake, akata makaratasi, aongea maneno hayaeleweki. Imekuwaje? Anashikwa, anapelekwa hospitali, akiangaliwa anasema huyu hatuoni chochote, lakini mbona ni wazimu. Tayari ashafanyiwa sihrul junun. Lakini pia kuna sihrul khumul, uchawi wa mtu kufanywa kuwa mvivu. Shekhe akiingia pale kazini anatamani kulala, anatamani kuondoka, lakini akitoka ndani ya kampuni anajikuta yuko sawa. Akirudi ndani ya kampuni hajielewi. Huu ni uchawi watu wanafanya katika makampuni, lengo watu wanalilia vyeo. Shekhe, ndani ya kampuni kuna sihiru shalal, watu wanafanyiana uchawi wa kuparalyze. Mtu anaweza kufanyiwa uchawi shekhe akaparalyze. Nitatoa mfano hai. Siku moja niliitwa juu ya mgonjwa fulani nikamwangalia. Nilipofika yule bwana huku juu yuko salama, yuko freshi kabisa, lakini huku chini ameparalyze, miguu haifanyi kazi. Mimi nikamuuliza, hili jambo limeanza sasa lina muda gani? Ananiambia shekhe, hili jambo halina muda mrefu. Nikamuuliza, unakumbuka chochote chanzo cha hili jambo? Akaniambia ndiyo, nakumbuka. Ustadhi, mimi nina kawaida, nimetokea kupendwa sana na bosi.
Na mimi ni dereva, mtu wa masafa marefu. Sasa kawaida yangu niliyokuwa nayo, kila tandiboi ambaye mimi napewa, nina kawaida ya kumfundisha gari. Na mwenye kampuni anapoleta gari jipya, basi huwa ananipa lile gari jipya, anachukua mimi, alafu ili ambalo ni la kwangu namkabidhi tandiboi wangu. Nimesaidia matandiboi wengi kuwa madereva, lakini mara ya mwisho nilikuja kusaidia tandiboi mmoja wakati nimepewa ripoti na bosi kuna gari mpya inakuja. Nikaanza kumfundisha huyu tandiboi gari, nikamwambia natarajia hiyo gari mpya ikija, basi mimi ndo nitakuwa dereva, na hii gari ambayo nipo nayo nitakuachia. Yule bwana alimwambia, labda niwe nimekufa, lakini kama nipo hai, hiyo mpya nitaiendesha mimi. Labda mimi sio kabila fulani, najaribu kulihifadhi tu hilo kabila, nisije nikatafuta ugomvi na hilo kabila. Labda niwe mimi sio kabila fulani, lakini kama mimi natoka kwenye hilo kabila, na kuwapia hiyo gari nitaichukua mimi. Kweli bwana, watu wako kwenye harakati wanasubiri gari ifanye nini? Iletwe. Gari yaingia kwenye kampuni, jamaa pale pale ana paralyze miguu, pale pale miguu inapoteza nguvu. Anasema kuanzia wakati huo mpaka sasa nipo hapa kwenye kitanda, na hizo zimepita siku tatu tu. Yule bwana alikaa siku hizi, baada ya hapo tatu akapoteza maisha. Siku hizi akapoteza maisha. Uchawi upo, lakini hautakiwi kuamini ya kwamba unaweza kukudhuru isipokuwa kwa idhini ya nani? Allah jalla fi ula. Lakini uchawi upo. Huu ni mfano ambao natoa katika mambo ambayo kwamba sisi leo tumekwenda kuyadharau, tukayaona ni mambo madogo amama Allah, kumbe ni miongoni mwa mambo yanayoangamiza. Ni nini? Asihru, uchawi. Kisha Mtume akasema jambo la tatu, wa aklu riba, na kula nini? Riba. Leo riba imejaa katika maisha yetu sisi. Mwanadamu maisha yakimpiga akiyaona ni magumu, anachokifanya nini? Anakwenda zake benki, akiweka kule nini? Karatasi yake ya nyumba au ya shamba, ya kwamba nimepata mkopo, nahitaji mkopo wa milioni 1 nikafanye mambo yangu. Anaambiwa sawa, mkopo utapata milioni 1, lakini utarudisha milioni 1 na 200,000 au na 300,000. Yeye haangalii ile riba ambayo kwamba anayowekewa, yeye anaona ni sahihi, anaona ni sawa, kumbe ni katika madhambi yanayoangamiza. Na Allah ametangaza vita kwa kila ambaye kwamba anayekula nini? Riba. Leo tuangalie wake zetu wapo katika vikoba. Vikoba na maanisha ni hii michezo ya kina mama hii ya 5,000 5,000 mwisho wa mwezi, akija akikopa anapewa, kisha alafu kuna riba anarudisha, wala haofii. Na wewe mzee ukipewa ndani ya nyumba wasema alhamdulillah, mke wangu anajituma, kumbe mnakula mikopo ya riba, hamna fahamu. Jambo la nne ambalo nitakomea hapo, Mtume akasema wa aklu mali yatimi, na kula mali ya mayatima. Leo hili jambo limekithiri. Kuna baadhi ya watu leo wanajitwika, wanavaa magwanda na mavazi ya kwenda kwenye makampuni kulia kwamba tuna watoto ambao ni mayatima, tunahitaji misaada tuwasaidie. Lakini mtu anapopewa msaada ule kwa ajili ya wale watoto ambao ni mayatima, wallahi wale mayatima hawaoni chochote, hawaoni lolote. Amewatumia wale mayatima kama mgongo wa kupitia yale malengo yake anayoyatafuta. Wapenzi katika imani, huu ni mfano tu mimi nimetoa katika yale madhambi ambayo watu wanayoyadharau, kumbe ni madhambi ya kuangamiza mbele ya Allah jalla Fi ula. Hiyo ni hadithi la ghubara fihi, haina vumbi ndani yake. Kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2766. Sasa alama ya tatu, ukitaka kumjua mtu ameghafilika ni pale anapokwenda kuyadharau yale mambo ya haramu, akayafanya ni kitu kidogo, sio uzito mbele yake, mbele ya Allah pia, lakini akayazoea yale maasi, na baada ya kuyafanya yale maasi anakuja anajifakhiri, anajisifu mbele ya watu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, kullu ummati muafa, umma wangu wote utasamehewa, illa almujahirina, isipokuwa wale wenye kudhihirisha madhambi yao. Wa inna min almujaharati, na hakika miongoni mwa kudhihirisha hizo dhambi, an ya'mala ar-rajulu bil-laili amala, mfano wake ni mtu kulifanya ovu lake ndani ya usiku, ndani ya giza totoro, akaamua kwenda kuyafanya maasi yake. Thumma yusbiha wakad satarahu Allahu, kisha anaingiliwa na asubuhi hali ya kuwa Allah amemstiri na kumuhifadhi juu ya yale maasi aliyoyafanya, hakuonekana na mtu isipokuwa wakati analifanya ni baina yake yeye na nani? Na Allah jalla fi ula. Fayaqul, kisha anaanza kusema asubuhi hiyo, ya fulanun, ewe rafiki yangu fulani, ewe ndugu yangu fulani, amiltu albarihata kadha wa kadha, nimefanya usiku wa kuamkia leo jambo fulani na jambo fulani. Wakad bata yasturuhu rabbuhu, wakati amekesha anayafanya yale maasi na Allah amemlinda na kumuhifadhi asijulikaniwe na yoyote isipokuwa yeye Allah. Wa yusbihu yakshifu sitra Allahi anhu, kisha anaingiliwa na asubuhi yale madhambi anakwenda kuyafichua kwa wenzake. Huyu mtu hana msamaha mbele ya Allah jalla fi ula. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6069. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4512. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, inna min akhtari dhunubi, hakika miongoni mwa madhambi ambayo ni hatari mabaya, wa ashadduha adhaba, na yana adhabu mbaya na kali mbele ya Allah, an yahtakira almar'u dhanban iqtarafahu, ni pale mwanadamu anapokwenda kulidharau dhambi ambalo kwamba amelifanya, duna an yubaliya biawaqibihi fi dunya wal akhirati, bila kukaa na kujali mwisho wangu wa dunia utakuwaje na kesho akhera mwisho wangu utakuwaje. Faruba dhanbin yarahu almar'u saghira, huenda lile dhambi ambalo leo mwanadamu analoliona ni dogo, yakunu sababan fi hirmanihi min ni'matin, inaweza kuwa ni chanzo na sababu Allah akaamua kumnyima neema fulani mwanadamu huyo. Pale anapoamua kulidharau lile dhambi akaliona ni dogo akawa analifanya, basi ikawa ni chanzo na sababu Allah kwenda kumharamishia neema fulani na kumpokonya neema fulani. Au isabatuhu biniqmatin, au Mwenyezi Mungu kumpa maradhi fulani au mtihani fulani. Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikwenda kulidharau dhambi fulani, kama leo tunavyofanya. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanachuoni Ibn al-Qayyim Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, al-maasi tasuddu baba al-kasbi, maasi ya mwanadamu anapoyafanya yanakuwa ni sababu na chanzo kufunga na kuziba mlango wa uchumi wake. Mwanadamu anapokwenda kuyafanya madhambi fulani Yanakuwa ni chanzo na sababu Allah ule uchumi wake kwenda kuusambaratisha na kuuharibu. Wa inna la'abda, na hakika ya mwanadamu, yuhramu rizqa, anakwenda kuharamishiwa riziki na Allah, bidhambin yusibuhu, kwa lile dhambi ambalo kwamba analolifanya kwenye maisha yake. Nenda kwenye kitabu Al-Fawaid libn al-Qayyim, ukurasa ni wa 70 au ukurasa wa 51, hayo utakwenda kuyapata. Hadha fi dunya, haya ambayo kwamba unayokwenda kuadhibiwa nayo kwa yale madhambi unayoyafanya ni katika hii dunia. Ama fil akhirati, ama katika siku ya mwisho, siku ya hisabu, faladhabu ashaddu wa abqa, adhabu ya Allah ni kali na inabaki. Usione Allah unamkosea, usione Allah unamfanyia maasi, usione Allah unayafanya ya haramu aliyoyakataza na akawa anakuangalia ukajiona bingwa, ukajiona shujaa. Allah anakusubiria yaumal qiyamati, kuna adhabu nzito. Ndio watu wenye hikma wanasema, idha raaita nuyuba llaithi barizatan, pindi unapoyaona meno ya simba yale ya mbele yamechomoza, yametoka, yanakuangalia, fala tadhunanna anna llaitha yabtasimu, usije ukadhania kwamba yule simba amekuona wewe anatabasamu, anacheka, ameona nyama anafurahia. Kadhalika usimuone Allah unamfanyia mambo mabaya mabaya katika ulimwengu huu na katika dunia, akawa anakuachia basi ukaona ya kwamba Allah akupenda sana. Ndugu yangu katika imani, Allah anakusubiria hiyo siku, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Allah anatusubiria siku hiyo. Faruba dhanbin, huenda lile dhambi, yauduhu nnasu min as-sighari, akawa mwanadamu wakawa viumbe wa Allah wanayahesabu ni miongoni mwa madhambi madogo, yudkhiluhu nara, likenda kumwingiza mtu katika moto wa Jahannam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, dakhalat imra'atu nara, mwanamke mmoja aliingia ndani ya moto wa Jahannam. Fi hirratin, chanzo na sababu ni kupitia paka, rabatatha, ambaye alikuwa anamfunga kwenye nyumba yake, hatoki ndani ya nyumba ile paka yule. Falam tut'imha, akawa hamlishi chakula, mbali na kwamba anamdhibiti na kumfungia, hampi chakula chochote. Walam tadaaha, na wala hakuwahi kumuacha hata siku moja. Taakul min khashashi la ardhi, akawa anakula wale wadudu kwenye ardhi. Wa fi riwayatin hatta matat, mpaka yule paka ikafikia akafanya nini? Akafa. Mwanamke huyo kuingia ndani ya moto ni yule paka, ambapo kwa kila mwanadamu leo anaweza kushangaa na akajiuliza, yani kumdhibiti paka na kumzuia nisimpe chakula, uhai wake ukatoka, ni chanzo cha mtu kupelekwa ndani ya moto wa Jahannam? Naam, ni chanzo cha mtu kupelekwa katika moto wa Jahannam. Sasa leo ni madhambi mangapi ambayo tunayadharau? Mtu anaambiwa, shekhe, unalolifanya sio sahihi amama Allah, anamwambia achana na mimi, wewe jipange bwana. Kila mmoja atasimama mbele ya Allah, ataulizwa, wewe utakavyojibu ni wewe mwenyewe na mimi nitajibu mwenyewe, niachie habari zangu.
Kweli utaachwa na habari zako, lakini yauma alqiyamati utakwenda kupata habari zako vizuri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3318, Muslim kaipokea kwa nambari 2242. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3374. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, inna ashaban nabiyi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya masahaba wa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, kanu la yufarriquna baina dhanbin wa dhanbin, walikuwa hawatofautishi baina ya dhambi fulani na dhambi fulani, ya kwamba hili ni dogo nalifanya, lile ni kubwa silifanyi. Masahaba wa Mtume Muhammad hawakuwa katika hali hiyo, hawatofautishi baina ya dhambi dogo na dhambi ambalo ni kubwa. Lishiddati khashiyatihim min Allah jalla wa ala. Na hii yote ni kwa sababu gani? Ukubwa wa kumwogopa kwao Allah jalla fi ula. Fahum yuraqibunahu fi sirrihim wa alaniyatihim, kwa sababu walikuwa makini na Allah katika mambo yao ya siri na yale mambo ambayo ni ya dhahiri. Wala yaghfuluna an dhikrihi sa'atan, wala hawamsahau Mwenyezi Mungu kwa jisaa moja. Wa idha ghafalu sa'atan, na pindi wanaposahau kwa jisaa moja, nadimu ala dhalika, wanajutia juu ya hilo. Wastaghfaru llaha watabu ilaihi, na wanarudi kwa Allah na kumuomba msamaha Allah jalla fi'ala. Lakini nijiulize mimi na wewe, kwa siku unamkumbuka Mwenyezi Mungu mara ngapi? Tangu asubuhi ya Mungu ambayo umeamka mpaka sasa umekuja katika salati aljumua, umemkumbuka Allah mara ngapi wewe? Leo masahaba walikuwa wanapomsahau kwa jisaa moja, tabu ila Allah wastaghfaru ilayhi, utubia kwa Allah na kumuomba msamaha Allah jalla fi'ala. Lakini mimi na wewe tumemsahau Allah na yeye akaamua kutusahau. Qala Anas bin Malik, Anas mtoto wa Malik amesema radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, innakum lata'maluna a'mala, hakika nyinyi wanadamu, hakika nyinyi Waislamu mnakwenda kuyafanya mambo fulani, hiya adaku fi a'yunikum min ash-sha'ri, mambo hayo mnayaona ni madogo kushinda unywele wako wa kichwani, unaliona lile dhambi ni dogo ulilolifanya. In kunna lana'udduha ala ahdi nabiyi sallallahu alayhi wasallam min almubiqati, wakati sisi masahaba tulikuwa hilo jambo tunalihesabu katika zama za Mtume ni katika madhambi yanayoangamiza. Leo si tunayaona ni madhambi madogo. Mfano leo ni dhambi la kusengenya, watu wanaliona ni dogo sana. Na mara nyingi ukitaka kujua mtu ni msengenyaji, nakupa kipimo leo, wewe ambaye uliooa, huwa mara nyingi ukipata umbea tu uko nje unaupeleka unauzungumza wewe na mkeo. Wale ambao hawana wake watanisamehe inshallah. Nazungumzia wale ambao wenye nini? Wenye wake. Basi leo bwana, mtaani leo kulikuwa na moja mbili tatu. Sasa hili jambo watu wanaliona ni dogo, kumbe tauba yake mpaka Utubie amama Allah. Lazima uende kwa uliyemsengenya ukamuombe msamaha, umwambie mimi nilizungumza dhidi yako wewe kadha wa kadha wa kadha. Lakini kama uwezi, kwenye vile vikao walikuwa ukimchafulia yule bwana jina lake, basi ukae uwe utalisafisha lile jina lake, umtaje kwa uzuri na umuombe msamaha kwa wingi. Sasa Anas anasema nyinyi munafanya mambo katika macho yenu, mnayaona yale mambo ni madogo kushinda udogo wa nywele, lakini mambo hayo hayo wakati wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikuwa tunayahesabu ni miongoni mwa madhambi yenye kuangamiza. Maneno haya akayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6492. Namaliza hutuba yangu kwa siku ya leo, lakini hutuba bado inaendelea insha Allah. Waqala Bilal ibn Sa'd rahimahullah, na amesema Bilal mtoto wa Sa'd, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, la tanzur ila sighari alkhati'ati, usiangalie udogo wa kosa wakati unapolifanya lile kosa, wakati unalifanya usiuangalie udogo wake ukasema hili dhambi dogo halina shida. Walakin unzur man asaita, lakini muangalie unayemuasi ni nani. Unamuasi Allah jalla fi ula. Usiangalie udogo wa kosa, muangalie yule unayemkosea wakati huo. Man huwa, ni nani? Huwa Allah, yeye ni Mwenyezi Mungu. Maneno haya yanaenda kwenye kitabu Sairu A'lami Nubala, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 91, tutakwenda kuyapata inshallah. Ikhwata liman, wapenzi katika imani, bado alama zetu za mtu aliyeghafilika zinaendelea. Allah akitupa siha, akitupa wakati, tutakuja kuendelea na hutuba yetu inshallah katika Ijumaa zinazofuata. Wasia wangu, kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, ni kuyafanyia kazi haya tunayoyazungumza. Tunapoamua kuyafanyia kazi, basi yanakuwa ni chachu, yanakuwa ni chanzo cha kutubadilisha pale tunapoyafanya ambayo siyo sahihi, tukaenda kuyafanya yale ambayo ya kumridhisha nani? Allah jalla fi ula. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.